Mojawapo nilikuwa nimeenda kuhubiri wilaya ya Masasi nikiwa Mtwara kule kule, nimeenda na timu ya watu kama watano. Sasa kwenye kile kijiji ni maili 6 kutoka Masasi mjini kwenye mpaka kufika kwenye kile kijiji kinaitwa na Makongwa. Sasa kile kijiji kina ushirikina sana. Sasa usiku saa 6 nikaamshwa, saa 8 nikaamshwa, nikaambia chukua timu yako mzunguke muombe hii barabara ya Masasi Mtwara. Unaenda mnatembea robo kilomita mnarudi, robo kilomita mnarudi. Tulianza kuomba kuanzia saa 8 ile, saa 9. Sasa saa 9:30 tukataka kwenda kulala, lakini nasikia sauti inaniambia, George, msiende kulala. Unaona? Msiende kufanya nini? Kulala. Basi endeleeni kuomba. Tukaanza kuomba. Saa 10 hivi kama mita 100, kwa sababu kulikuwa na mbalamwezi, nikamuona mbwa, yani kwa macho haya mbwa. Unaona? Mbwa kabisa. Nikashangaa. Sauti huku ndani inaniambia unamuona huyo mbwa ya Yesu. Unaona? Kilichotokea inaniambia unamuona huyo mbwa? Anaambia huyo sio mbwa. Na mimi nikadoubt, nikawa na mashaka na ile sauti. Wewe unaniambia ni inaniambia huyo sio mbwa, ni mtu. Sasa macho unamwona mbwa na anatembea ha, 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 ha. Yaani nikasema sasa Yesu umezidi. Unajua wakati mwingine sauti unaweza ukashindana nayo ya Mungu. Sauti inaniambia mara ngapi nimesema na wewe kukuthibitishia, sijawahi kukudanganya, mimi ni kweli, nikizungumza ni kweli. Huyo ni mtu, ila amewaona nyinyi, amejigeuza, anatoka kuanga, anatoka kuloga. Yani mimi pale sasa nikasema ninyamaze. Sasa sauti inaniambia waambie hao vijana wako. Tulikuwa na vijana wale watano wanne. Nikamwambia amefika kama mita 50, nikamwambia jamani, mnamwona mtu huyo? Sema mchungaji, sasa hichi kiroho kimezidi. Unajua macho ya unamwona mbwa, lakini rohoni unaambiwa mtu. Nikaambiwa jamaa, nikaambia huyo ni mtu amejigeuza, anatoka kuloga, ametuona sisi amejigeuza. Akasema hapana mchungaji. Akasogea. Ameendelea kusogea tu, anakuja. Ha, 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 ha. Sasa amesogea karibu, niliona nguvu za ziada zinatoka juu tena zingine. Yaani unajua unavikwa nguvu. Niliona ile nguvu imeteremka. Usha. Amesogea karibu hapo kama mita 1 2, kama hapo kwenye ukuta hapo. Nilitamka tu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uchawi toka. Yule mbwa alizuka pale pale, akageuka. Yani ametoka kwenye mbwa, ha, ha, alizuka mtu tu chwa. Vijana wale kwa sababu hawakuwa na nguvu walianguka pembeni ya barabara. Uzuri hawakuangukia kwenye lami. Yaani iliwashoku kwa sababu wewe unamwona mbwa alafu anageuka mtu. Hata mimi kilichonifanya nisimame ni nguvu ile ya Mungu ndio iliyonifanya nisimame. Sasa yule mtu amekamatwa na ile nguvu, anasema habari zenu, habari zenu, habari zenu, habari zenu, habari zenu. Nikasema kumbe ndio mnavyojigeuza, mnavyojigeuza wanadamu, mnavyojigeuza kuwa wanyama. Sauti inaniambia hii ndio hali ya nchi unaiona, uchawi uliokithiri. Watu wanajigeuza paka, wanajigeuza panya, wanajigeuza kuku, wanajigeuza bata kufanya athari. Anaambia macho ya mwanadamu huwezi kuona mpaka uwe rohoni. Sasa yule mtu ameganda pale, ile nguvu imemkamata. Vijana wale kuamka ndio wanabaki wanashangaa. Sema mchungaji, ni nini? Nikamwambia huyo si niliwaambia mlikuwa mnakata. Si alikuwa mbwa huyo? Nikamwambia ndio mjue uchawi ulioko. Uchawi ulioko. Unaona hii uchawi kusini huko. Unaona? Baadaye sasa kwa sababu alikuwa katikati ya barabara, sauti inaniambia ukimwacha hapo atagongwa na gari. Kwa hiyo mfungue huyo. Kwa hiyo nikamtoa tu kwa jina Yesu utoke. Ndio akafyatuka kukimbia. Ndio Mungu akaanza kuniambia vitu vingi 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 vingi. Anaambia George, una kazi kubwa ya kufanya ya maombi. Wewe unaona kama watu lakini sio watu. Sasa ingine hiyo, maana hiyo ni moja. Ingine ambayo ndio kubwa zaidi. Kulikuwa na binti, huyu binti akiwa na miaka 2 alifundishwa na baba zake kule kule Lupaso.
Lupaso kule ambapo walizaliwa Mkapa, kwao nyumbani kwao. Kwa hiyo yule binti akiwa na miaka 2 akawa anachukuliwa na baba zake anapelekwa huko chini kwa mara ya kwanza. Alipopelekwa kule alikuwa hajui chochote, anasema alipewa kibuyu cha ndani yake kuna uji wa ulezi. Yeye aliona uji wa ulezi, lakini baadaye alikuja kufafanuliwa kwamba ni nini. Yule binti akiwa na miaka 5 akawa amebobea kwenye uchawi. Na akiwa amebobea kwenye uchawi, akawa miaka 5 akajitia ugonjwa, akajiweka malaria, kwenda hospitali ikaonekana amekufa. Madaktari wanatoa taarifa kuwa amekufa. Unajua kuna vifo vingine, wengine kuna vifo vingine watu hawajafa, wako hai. Wako hai kabisa, wako majumbani. Wengine wako kwenye majumba ya biashara. Mimi nimekuja kuyaona. Kwa hiyo yule binti alivyojitia, baadaye wakarudisha maiti nyumbani kule kule Lupaso Masasi. Walivyorudisha, wameiosha, wameitengeneza, hawakuweka kwenye sanduku, waliweka kwenye walifunika tu, waliweka kwenye jeneza la kawaida. Sasa wakati wanaitoa ile maiti, kwa sababu alikuwa na miaka 5, mrefu tu kidogo, ni wa kike. Wakati wanaitoa ile maiti, anasema alitokea nje. Nilimuuliza swali baada ya kukamatwa, nitakuelezea huko mbele. Alivyotokea akasema, mimi sijafa, niko hai. Wenye nguvu kama zangu wataniona, wasio na nguvu kama zangu hawataniona. Akayeyuka. Mzoga mwili wake huko kwenye jeneza, lakini ule wa ndani aliondoka. Nilimuuliza ilitokeaje siku hiyo, anasema watu pale kwenye msiba, kwa sababu walijaa wengi, wengi walizimia, wengine walikimbia. Alafu sio hivyo, wale wenye nguvu kama zangu walibaki pale, yani wale magwiji wazee wale wa magwiji walibaki pale. Sasa mwili, nikamwambia sasa mwili ilikuwaje? Anasema mwili ibidi wauchukue wakauzike, lakini nsachi sio mwili halisi, ilikuwa ni mgomba ule, ila nyinyi mnauona mwili, ila wenyewe ni mgomba. Anasema ibidi uchukue kwa sababu kaburi walishachimba, wakaenda kuchimba, wakaenda kufukia. Kwa hiyo tangu kipindi hicho yule binti akawa anafanya kazi ya kuangusha magari, na alikuwa ni bodyguard wa watu wakubwa wakubwa, wafanya biashara na watu wengine. Sasa ilitokeaje huyo binti mpaka ukamatwa? Kwa sababu alishazikwa, baada ya miaka 20 anaonekana. Ndio kitu ambacho ni muujiza mkubwa ambao nimeuona kwenye huduma ambao Mungu ameufanya. Hii sitaisahau. Sitaisahau kwa sababu ni tukio kubwa ambalo, na mengine mengi yapo, lakini hili ni kubwa mno. Yule binti, kumbe nilipoanza kuhubiri nikiwa magereza, alipewa assignment ya kunifuatilia. Unajua hao watu huwa wanachukuliwa na kupelekwa kuzimu kwa Lucifer, wanafuatilia sana wahubiri. Na ndio maana inabidi wahubiri wawe na maombi sana. Wachungaji wawe na maombi, wachungaji ambao wana nguvu za Mungu wanafuatiliwa sana. Yaani tangu siku mtu anaokoka tu, kuna agent anatumwa kumfuatilia, kumrudisha nyuma, kumrudisha. Kwa hiyo anasema sisi huwa tunamulika dunia, tunaiangalia kila mikoa, kuna watu wetu, kuna watu. Kwa hiyo anasema ulipookoka tu na ile nguvu tuliyoiona, akapewa huyu binti kunifuatilia. Mimi sijui. Nikiwa Mbeya bado sijaacha kazi. Sasa ninakumbuka tukio moja alikuja kunieleza baadaye. Ananikumbusha, unakumbuka siku moja umetoka Tukuyu kwenda Mbeya mjini, katikati pale Mwanjelwa na wapi pale sijui maeneo gani Mwanjelwa, no. Mwanjelwa kabla hujafika uwanja wa Sokoine pale kulitokea daladala moja kubwa ilitugonga uso kwa uso. Mimi nilikuwa kwenye gari, naikumbuka hiyo tukio. Sasa tulivyogongana hivi watu watatu walikufa pale pale. Mimi nilichubuka hapa, maana niliona ile gari inakuja hivi uso kwa uso. Nilikemea tu kwa jina Yesu. Sasa hilo tukio alinikumbusha, akaniambia ilikuwa ni mimi, ilikuwa ni kutafuta wewe. Lakini tukakukosa kwa sababu wewe ulizungukwa. Anasema ulizungukwa na kama nguo nyeupe hivi ilikuzunguka wewe, tulishindwa kukupata. Sasa kilichotokea ni nini? Kuonana na huyu binti. Hakimu mmoja kule Mtwara, mama mmoja hakimu alikuwa anatafuta house girl, mfanyakazi wa ndani. Kutafuta, akaenda huko kijijini Lupaso kutafuta. Kwenye safari zake za kazi Masasi, akaambiwa wasichana wanapatikana kijijini. Kwenda kule, anasema yule binti alivyomuona yule hakimu akajifanya binti. Maana yule binti alikuwa na uwezo wa kujigeuza kuwa nesi, kuwa daktari, kuwa trafiki, kufanya, yani alikuwa na uwezo wa kujigeuza Maumbile yote ya mnyama, binti, muhindi, mzungu. Anasema tumefanya matukio mengi sana. Kwa hiyo yule binti asa nikajigeuza kuwa binti mdogo. Baadaye akaziulizia mfanyakazi, sasa mimi niko tayari. Wazazi wako? Anasema nikawatengeneza wazazi wa bandia. Kaenda pale kawafomu kawadanganya danganya pale, akaondoka naye kuja Mtwara. Alipokuja Mtwara mjini, sasa wakati wanawasiliana, anasema bwana tunanyanyua, wanasema tuna antena zetu za mawasiliano. Sasa alikuwa ameambiwa bwana, Mtwara mjini kuna mtu anayetusumbua, tunasikia wanaomba sana lakini hatumuoni. Kuna kanisa linaomba sana lakini hatuwaoni. Unaona, yani tunapoomba maombi tunajifunika na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hata shetani, mapepo hawezi kukuona. Sema sasa tunakutuma Mtwara ukatafuta hilo kanisa ukalishughulikie na wewe mchungaji. Basi alivyokuja pale, hakimu akamweka mfanyakazi ndani. Siku ile ya kwanza alikuwa na watoto hao wawili, wa kike na wa kiume. Mmoja huyo amesuka, wa binti kadogo, na mwingine ana nywele zake. Usiku wacha wenzio wakaja wakawanyoa vipara wote. Asubuhi bi kijana anaamka anapiga mswaki, anashika nywele hakuna. Binti anatoka naye anapiga mswaki, nywele hakuna. Kwenda kuangalia kitandani hawakuti nywele. Ikabidi yule mama hakimu akamwambia, wewe umewafanya nini watoto? Wewe kumbe mtoto ni jini. Anamwambia hivyo, wewe mtoto ni mchawi, ni jini wewe. Kumchukua kumpeleka polisi, wakaenda kumfunga lock up Ligula, kuna gereza pale la mkoa, wakaenda kumtundika huko magerezani. Nilimuuliza swali, ulipopeleka gerezani ulikuwa unakaa huko? Anasema sisi hatufungwi. Anasema tunaachaga mwili pale, lakini ile nafsi, ule utu wa ndani tunaondoka. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi zangu kama kawaida, kivuli tu kinaonekana kiko pale. Kwa hiyo baada ya siku 7 alipewa siku 7 wakamtoa. Sasa alipotoka siku 7 hawezi kurudi kwa yule mama kwa sababu alimfukuza. Akawa anazunguka kwenye hospitali ya Ligula ya mkoa. Kupita pale mama mmoja nesi akamuona. Si unajua kiu ya wasichana wa kazi. Alivyomwona akamwambia, wewe vipi? Oh, mimi nikuja hapa na hakimu mmoja nilikuwa nafanya kazi, ananisingizia tu kwamba mimi ni mchawi. Kwa hiyo sasa mimi nimeona sijui ananisingizia, lakini mimi sio mchawi. Ambia sasa utarudije? Asema sina namna ya kurudi, nikuja kufanya kazi. Kwa hiyo ndio mama yule alikuwa na shida ya mfanyakazi. Sasa basi utakaa kwangu, ni nesi lakini ana dispensary yake pale Mtwara. Basi kumchukua kumpeleka nyumbani kwake, basi utakaa hapo utafanya kazi za ndani nini na nini. Basi ameendelea. Sasa yule mama alikuwa na dispensary yake, zahanati yake, akamleta mganga, ameijenga vizuri kila kitu, anataka kuizindika. Unajua ndio wanaofanya watu wengine wasiokuwa na Mungu. Akamleta kuizindika, kampangia chumba chake mle mle ndani kwenye nyumba yake self container, na binti ana chumba chake na mama ana chumba chake na vyumba vingine vya watoto. Sasa kilichotokea saa 8 usiku anasikia mama chumba na cha mganga alichomwekea ni jirani na cha kwake. Anasikia tu kilio. Hii saa 8 usiku hii. Kumbe yule binti alienda kumpiga. Alikuwa na nguvu sana yule binti kuliko mganga yoyote yule. Alimpiga dudu. Basi alivyoona anasikia mama anasikia kilio tu. Hii, hii, akisikiliza mbona kama mtu anayeugua, ni mtu anayeumia. Akatoka mama akatoka kusikiliza mlangoni, akasikia kama mtu anayelia. Yaani ni mtu anayeuma, yuko mahututi. Ikabidi sasa kwa sababu kufunga mlango, ikabidi afungue mlango taratibu, anamkuta yule mganga yuko chini ya floor, damu zinavuja mdomoni, kinywani na masikioni. Anamsemesha yule mganga hasemi. Alikuja kunieleza yule binti mambo yote. Anamuuliza, una nini? Anamwonyesha chumba cha binti. Akimuuliza mganga wangu nini? Anaonyesha kwamba huyu binti ndio amenifanya hivi mara tatu. Ikabidi sasa yule mama kwa hasira atoke, akamwendea yule mganga, yule binti, umemfanya nini mganga wangu? Sasa mimi nimemfanya nini? Mbona anakunyoshia wewe kidole? Anaonyesha kwenye chumba chake, sasa mimi sijamfanya lolote. Sasa baadaye alimchukua yule mganga kumpakia kwenye gari. Nikamuuliza sasa alivyoondoka pale kufa, sasa yule tulishamaliza kazi. Anasema mimi nilimtupia dudu kubwa, mimi uwezo wangu ni mkubwa mno.
Sasa kilichomfanya amtupia madudu ni nini wakati alikuwa anakuja kumwekea zindiko kwenye nani?
Sasa sikuonyesha nguvu, unajua wachawi wanaonyeshana upawa. Yaani alichokiwa amefanya huyu binti huyu kumpiga yule mganga ni kuonyesha nguvu zake tu.
Unaona? Kwa hiyo baada ya hapo mama yule alivyoona hivyo akasema hii ilikuwa ni hatari Jumamosi hiyo. Hapa wapi? Kwa sababu nasikia matangazo yetu kwenye radio, kwenye nini nini na nini, akasema nampeleka TAG Shangani kwa mchungaji George. Maana tunaombea watu pale full time masaa 24. Kwa hiyo kilichotokea ndio kumbeba sasa Jumapili. Mganga sasa alishaondolewa, amepelekwa, amekufa huko. Huyu binti sasa ili kutoa vile nguvu zake zile za uchawi, maisha agundua kwamba huyu ni mchawi huyu. Sasa ili uchawi utoke huu, afadhali nimtoe nimpeleke akaombewe. Yule binti alipofika pale ilikuwa ndio siku ya ibada, saa 7 hivi ndio tunamaliza. Wakafika baadaye. Sasa mimi nimefika ofisini, naambia bwana kuna nani nesi mmoja amemleta binti fulani kuokoka nani kuombewa. Sasa Roho Mtakatifu ni mzuri. Alivyotoka, alivyofika tu kabla hajaingia ofisini, amesimama mlangoni, nasikia sauti. Naambia George, huyo binti sio mwanadamu wa kawaida. Uwe una tahadhari mno. Huyo binti sio mwanadamu wa kawaida, ni hatari. Kumbe wakati yuko pale, wakati alikuwa ananitafuta, ndio antena zao, anasema wana antena zao network. Anasema hapo hapo, alikuwa anaambiwa hapo hapo, huyo ndio tunemtafuta huyo. Sasa hapo dawa yake ujifanye umeokoka, uokoke, lakini utafanya kazi kwa urahisi sana. Unajua kuna watu wako makanisani ni maagenti kabisa. Sasa usipokuwa na macho na masikio huwezi. Wachungaji wengi, wautumishi wengi wameuawa. Wameuawa kama wana nguvu ya Mungu, wameuawa kabisa. Na wengine wameangushwa. Wameangushwa kabisa. Wanakuinda kwenye uzinzi wakikushindwa, wanakuja kwenye magonjwa. Wakishindwa kwenye magonjwa, wanakuja kimwili. Wanakuja kimwili, wanakutilia sumu. Wakishindwa kukutilia sumu, bastola. Kuna njia nyingi sana. Sasa hivyo vitu inatakiwa uwe na ufahamu wa kiroho sana. Kwa hiyo baadaye mimi naambiwa hivyo, nikamwambia okay, ambia uwe makini na huyo binti. Wakaingia, alipoingia akanielezea yule mama nini na nini na nini, bwana huyu binti nini na nini, akatuelezea. Kwa hiyo nimekuja muombee. Kuombea pepo hazitoki, haziishi, ni nyingi. Tukamuongoza sala ya toba, akakubali. Kaambia mama, sasa huyu kwa sababu tunafanya huduma hapa, abaki hapa kanisani. Tutakuwa tunamfanyia na vile vikundi vya maombi, tutakuwa tunamwombea. Pepo kemea, pepo kemea, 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 pepo zisizoisha. Akasema sasa kwa sababu ameokoka tumbatize. Tukambatiza. Kumbatiza yule binti alikuwa mshirika mzuri. Yaani alikuwa anafanya kazi kila siku, mandhari ya kanisa anafagia, ndani kunapigwa deki. Tukasema tumepata mshirika mzuri.
Mapepo yakatoka.
Mapepo yalitoka kiasi, si yamejificha, mengine anajificha, mengine anajificha. Na ndio maana inatakiwa umwe na ufahamu wa kiroho. Nyinyi mnaona amejificha na tukaombea Roho Mtakatifu, alafu mapepo yale akampa kunena kwa lugha. Na ndio maana lazima tuwe na karama za kupambanua roho. Watu wakaona ananena kwa lugha. Binti alikuwa anaomba masaa 6. Binti anafunga kavu, kufunga siku 14. Siku anafunga, wanafunga. Yaani wenzetu huko kuzimu wanafunga. Sisi hatufungi. Yule binti alikuwa anafunga. Wakati mwingine mwezi mzima anakunywa uji tu kikombe kimoja kidogo. Siku ingine anakunywa maji tu mwezi mzima. Watu wakasema si tumepata mtu. Wanamsifia binti, wakaanza kumpenda watu. Wengine wananidai mchungaji huyu bwana tayari nipe, nikamwambia bado huyu nyinyi. Nikamwambia huyu bado. Mimi naambiwa kabisa huyu bado huyu. Huyu bado huyu. Na hata yuko kunena kwa lugha nako nena sio lugha ya Mungu yangu. Nisikia siku moja ambia sio lugha yangu. Uwe naye makini. Nilikusha kueleza. Nasikia sauti. Lakini washirika na watu wakaanza kumwamini nini na kazi anachapa, kufagia, kupiga deki. Yaani kazi zote za kanisa zile, yani kanisa likawa linawaka, uwanja unang'aa. Tukasema tumepata mshirika mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili tuko naye. Wanakuwaga na mkakati mzito. Sasa kilichotokea siku hiyo, mimi nimelala nyumbani.
Nikatolewa katika roho kama vile Yohana alivyotolewa Patmo akapelekwa mbinguni kuonyeshwa. Nikatolewa nikajikuta niko kanisani, nimekaa kwenye pembe fulani ya kanisa. Anaambia George, kulikuwa na kijengo kidogo pale kanisani. Anambia nataka nikuonyeshe leo kuhusu huyo binti yako Debora. Tulimpa jina Debora. Kama nataka nikuonyeshe jinsi alivyo. Yaani Yesu mwenyewe ananiambia nataka nikuonyeshe. Nyinyi si mnaaminigi mtu alivyo hivyo ameokoka anafanya nini, lakini nataka nikuonyeshe. Sasa nimekaa hivi namuona yule binti anatoka huku amezuia kibwaya kidogo, kiguo kidogo, ameshika mkia na ka kibuyu. Unaona? Ka kibuyu. Unaona? Kile kibuyu. Nikasema ah, huyu si fulani. Ananiambia eh. Ananiambia huyu amekuja kwa mission maalum. Hajaacha uchawi na ametumwa kutoka kuzimu kuja kukuangamiza, lakini nakuonyesha nimempa siku 2 za kuishi. Asipotubu ninamuondoa. Sasa nakuonyesha kazi anayoifanya. Basi nikauliza sasa hicho mkia, ananiambia nitakuonyesha. Akaenda kwenye mlango wa kanisa wa kuingilia pale kanisani kabla tujajenga hii jengo. Akachota, naona unga, anachota kabisa unga. Nikasema mbona huo ni unga? Ananiambia huo unga, unaona unga? Huo sio unga wa kawaida. Hiyo ni mifupa ya watu iliyosagwa. Si unanielewa? Mifupa ya watu iliyosagwa. Sasa hizo ni roho. Anaambia, na akaanza kumwaga pale mlangoni. Alivyokuwa anamwaga nikasema hapo anamwaga ni anapomwaga hapo anapanda roho za magonjwa. Kila atakayeingia hapo magonjwa yasiyoponyeka, anapanda roho za faraka, roho za uzinzi, roho za kila namna, yani za magombano tu. Kwa hiyo mtu akikanyaga akivuka tu tayari utashangaa kanisa lilivyo. Uzinzi, faraka, kila kitu. Nikasema ah, basi akatoka pale akaenda madhabahuni. Akazunguka madhabahuni ile, anamwaga huko, ananuiza. Unaona? Ananuiza, anamwaga, alafu anafanya hivi mkia mbele. Nikasema anafanya nini? Anasema hapo anachokifanya anaondoa nguvu ya Mungu. Utakapokuwa unasimama ukihubiri neno haliwafikii watu na kuwaponya. Kwa hiyo anachoondoa hapo ni uwepo wa Mungu. Lakini sio hivyo, kwa sababu kama nguvu ya Mungu hakuna, we siku moja utashangaa ni kama utapata pressure ya kushuka, utadondoka chini, ndio mwisho wako. Sasa nakuonyesha haya ujue kwamba alikuja, lakini nakuonyesha ni mimi Yesu nakupenda, na ndio maana nakuonyesha. Ukamwonya zimebaki siku 2 za kuishi, ukamwambia aache na atoe, aeleze mambo yote. Basi nikasema sawa. Basi nikashtuka, ilikuwa nimeomba ndio ikawa naona maono. Basi ile nilivyoshtuka nikaanza kuomba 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 kuomba. Basi asubuhi yake nimetoka huko saa 4 nyumbani, ninatoka na begi langu, katoka huko mbio, ba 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 ba, jamani leo jamani nimeota ndoto nzuri. Nikamwangalia yaani kama nimpige makofi vile. Basi tu Roho Mtakatifu. Sasa unamdanganya nani? Kwa hiyo kilichotokea yule binti, mimi sasa nikaenda, alivyonipokea nikamwangalia, nikahuzunika, nikamwambia kwa nini usiokoke? Nikamwambia hili kanisa la Yesu sio la George, hili halilogeki, hili milango ya kuzimu, yani nguvu za shetani haliliwezi kwa sababu alilifia, hili sio la George. Mimi baba nimeacha uchawi, mimi nimeacha jamani. Akaanza kujitetea, nikamwambia binti, umepewa siku 2. Yesu ananiambia nikwambie umepewa siku 2 atakuua. Sio mimi, atakaye kuwa ni Yesu. Katoa uchawi wako pale mlangoni. Nikamwambia katoe vitu vyako vile ulivyoweka mlangoni na madhabahuni pale. Mimi baba sijafanya. Nikamwambia hakuna. Kama ukubali basi mimi nakuacha, nenda. Akaanza kulia. Unajua hii ni namna ya kujilinda. Unaona? Akaanza kulia, naona mimi nimeokoka. Sauti nyingine ya shetani ananiambia, George unamuonea hiyo sauti uliyosikia? Nikamwambia hapana, hii ninayosikia ni ya Yesu mwenyewe. Sauti ya Roho Mtakatifu inaniambia, Yesu ananiambia rudi ndani kaombe. Usishindane na mtu muovu. Nasikia sauti. Naambia ingia kwenye maombi, mimi nitamkamata. Yaani hata ukiona tatizo lolote wala usishindane, ingia kwenye maombi. Maombi ndio dawa. Nikaingia kwenye maombi nikasema, Bwana Yesu mkamate we mwenyewe. Kama ulimkamata Sauli aliyekuwa muuaji, huyu binti asipotee asiangamie. Mkamate, umemleta hapa kwa makusudi.
Nimeomba ndani ya nusu saa, nasema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Nilianza kusikia, maana ilikuwa umbali kama pale kwenye kama mita 30 kutoka kwenye kile chumba alichokuwa anakaa pale kanisani. Yesu niache, Yesu niache, usiniue, Yesu usiniue. Ina maana alitokewa na Yesu. Usiniue Yesu, nimemgusa mpako mafuta wako, mtumishi wako, mchungaji George nisamehe. Ninakufa mchungaji, ninakufa, niweke mikono. Nikamwambia mimi siweki mikono hapo. Sauti inaniambia hivi, usiweke mikono kwa haraka, usije ukashiriki dhambi ya mtu mwingine. Kwenye Timotheo, Paulo anamwambia Timotheo, anaambia usimweke mikono mpaka atakaposema yote. Akaanza kutambaa. Yani Yesu alikamata moyo. Na ndio maana huwa anasemaga kwamba Yesu ana nguvu, hawezi kushindwa wachawi. Yaani ana uwezo wa kumbadilisha mtu, ana uwezo wa kubadilisha kila kitu. Alianza kumkokota kutoka anatembea, anashindwa kusimama, ile nguvu aliyemkamata mahali kamatwa moyo. Niachie moyo, Yesu niache. Sasa watu wa kanisani pale uwanjani wanabaki wanashangaa. Anasema, nikamwambia msimshike. Msimshike huyo, mwacheni. Kuna operation hapo ya Yesu mwenyewe. Msimguse kabisa hapo. Basi akaanza kutambaa kule, anakuja ofisini sasa. Na magoti. Mchungaji, nakufa mimi. Yesu siniue. Yesu siniue. Nitasema yote. Nitasema, maana alikuwa Yesu anasema naye. Unaona? Nitasema yote. Nitasema yote. Nitasema yote. Nitasema niko tayari Yesu. Niko tayari Yesu. Nisamehe Yesu. Ndio, sitafanya tena. Naacha uchawi. Hata walionituma. Naacha uchawi. Ndio nimeua wengi. Nimeua wengi ndio. Kwa ajali. Ndio nilizosababisha zote. Yaani akaeleza vitu vingi vingi. Yaani pale ilikuwa ni operation ya Yesu mwenyewe amemkamata. Baada ya pale akalala kimya. Yaani ilikuwa kama saa nzima hapo. Tupo tunamngojea. Basi yuko ofisini mule. Baadaye nikasikia mweke mkono mpoze. Kumwekea mkono nasikia hii. Nikamkalisha nikamwambia kaa kwenye kiti. Nikamwambia hebu nieleze wewe ni nani? Umeokoka? Akasema mimi sijaokoka. Nilikuja kwa ajili yako tangu ulipookoka. Ndio akaanza kueleza tangu ulipookoka ulikuwa unatusumbua, unahubiri, unakemea uchawi, unatoa siri zetu za kuvunja uchawi, unabomoa uchawi, unaelezea ulivyokuwa unateswa. Kwa nini unaelezea elezea hizo kazi? Kwa sababu unaharibu, unatoa siri zetu. Si hatutaki kutoa siri zetu, kwa sababu unaharibu utawala wetu na unawafungua watu, unawaeleza. Kwa nini unaeleza? Unaharibu utawala wetu. Nikaambia wewe ilikuwaje? Ndio akaanza kunipa historia. Niambia mimi nilipokuwa niko mdogo, babangu mdogo na mkubwa akanichukua akanipeleka kuzimu huku chini. Nilivyoenda kwa mara ya kwanza nilipewa bakuli, kibuyu chenye uji wa ulezi. Mimi niliona uji, lakini baadaye waliniambia ni mifupa ya damu, ni mifupa iliyosagwa na damu. Ile ilikuwa inaingizwa kwenye agano. Unaona, niliponyesha baadaye, na kwa sababu nilikuwa niko mdogo sikuweza kula nyama. Anasema kule nyama mbichi za kula tu za watu. Anasema baada ya miaka 5 nikawa nimebobea sasa, nimeaminiwa. Ndio nikajitia sasa malaria ili sasa niwe nifanye kazi vizuri. Kwa hiyo nilijitia mimi mwenyewe ugonjwa, waliponipeleka hospitali nikapimwa na madaktari, nikaonekana nimekufa. Nimefanya nini? Nimekufa, nikarudishwa. Ndio siku ile nilitoka pale kwenye ule mwili, lakini pule haukuwepo mwili, ilikuwa ni mgomba. Kwa hiyo alichokwenda kuzika ni mgomba, lakini mimi nilikuwa niko hai. Kwa hiyo tangu wakati huo na miaka 5 mpaka hivi sasa na miaka 21 nimekuwa nikifanya kazi ya uchawi Tanzania, na nimeangusha wengi, nimeua wengi, nimepoteza wengi. Mimi ndio nimekuwa nikifanya kazi na wafanyabiashara wakubwa na watu wakubwa wakubwa. Kwa hiyo ninajua vitu vingi, na alinieleza vitu vingi sana. Ananiambia sasa, wewe tulikuwa tumetumwa kwa ajili ya hii kazi kukumaliza, kwa sababu unasumbua hapa Mtwara, hapa ingiliki, kila tukiingia tunasikia masaa yote mnaomba. Kwa hiyo mimi nilitumwa nikumalize. Sasa sema mchungaji, mimi nataka kuokoka kweli, nimeamua kuacha, kwa sababu mimi maisha yangu yote sijui chakula.
Chakula changu ni damu na nyama za watu.
Kwa maana kwamba alipokuwepo pale chakula alikuwa hali.
Alikuwa hali hataki, si ndio hiyo mifungo? Yaani miaka miwili hiyo kula ni mara chache, mkate ukimpa hawezi. Yaani alianza kula baada hii sasa kuongea na mimi. Ukimpa chakula unakiona kama kipo pale, lakini anakipoteza. Anakifyatua pale, unaonekana amekula, kumbe hajala. Sasa mimi siku zote hapa nanipa chakula nilikuwa sili. Nilikuwa naletewa nyama zangu na damu ndio nakunywa. Nyinyi mnaona kama amekula, kumbe alikuwa hali. Na hiyo ndio hiyo mifungo mingi. Anaongeza nguvu lakini anakunywa damu na nyama. Nyinyi hamuoni kwa macho haya, lakini kwenye ulimwengu wa roho. Sasa wakati ule anatoa zile siri, akawa anakuja anavamiwa. Kwa nini tunatoa siri? Unataka kutuaibisha? Kwa hiyo tunaongea naye hivyo, wakati mwingine damu zinaanza kutoka kama nani, kama maji huu masikioni, chwa pale pale, zingine mdomoni anatapika. Mpaka wazee wangu ananiambia, mchungaji atatufia huyu, damu zinatoka. Ngambia nyinyi, ngoma hii sio ya kupeleka hospitali, sio ya kupeleka hospitali, maana madaktari wanaona damu inatoka tu. Nikamwambia hii issue ni shetani, mkipeleka hospitali hapa mmeua huyu binti huyu. Hapa hii ni maombi. Anza kwanza sasa kuombea, sasa kukemea zile pepo, kemea sasa kwa nguvu, pepo zinajidhihirisha, zinatoa siri zote. Yaani inaeleza kila kitu kilichofanyika kwenye nchi. Anaambia sisi ndio tuliohusika ajali ya treni ile ya Dodoma. Kulikuwa na maugomvi huko, kwa hiyo tukasababisha kuua watu. Sisi ndio tuliosababisha maajali hayo ya meli ya mameli ya Bukoba. Yaani ajali hizi zote ni mkakati wa Lucifer, wa shetani. Lakini shetani hawezi kufanya kazi hapa kwa sababu ni roho, anaingia ndani ya wanadamu. Kwa hiyo kilichotokea, nikaambia sasa wewe asili yako ni wapi? Baada ya kufunguliwa kabisa, akafunguliwa tukambatiza tena. Maana ile ya kwanza ile ya kwanza ilikuwa feki. Tukamwambia sasa hapo ujazwe roho kweli. Na tukawa tunakagua, maana lazima ukague. Kaambia hapo usifanye chochote, maana aliingia kwenye kwaya anacheza. Nikamwambia we, hakuna kuingiza mtu kwenye kwaya hapa. Kaambia hapa tulia tu, ni maombi maombi. Sasa baada ya kumhoji akaniambia mimi asili yetu ni Lupaso. Na ndugu zangu ukiwajua, anasema mimi nilikuwa naenda kila siku wananijua, ila nikienda watanikimbia. Nikaambia sasa, akaeleza historia yote. Nikaambia sasa, kwa sababu umetoka kwa wafu, ingawa ulizikwa, umepotea hii miaka, unaona, lakini si utawajua? Anasema nawajua kwa sababu kila siku mimi nilikuwa naenda kule naongea nao, ila wenyewe wale wa magwiji wale tunajuana nao, wachawi tunajuana nao, wanajua kabisa kwamba mimi niko hai. Sasa ila wengine wanajua mimi nishakufa, ingawa itakuwa ni taharuki. Nikamwambia hapana, lazima, kwa sababu wewe ni mwanadamu, umerudi kwenye ubinadamu. Maana hapa alituelezea mambo mengi sana, anavyo uwezo wa kujigeuza kuwa nesi, anavyokuwa anaweza kujigeuza, akachukua sura ya daktari, akamlaza daktari au akampa shughuli mbalimbali, yeye akachukua ile sura akakaa ofisini akawa daktari. Ananiambia unaona hata wengine huwa madaktari, wengine huwa tunachukua sura. Kwa hiyo unaweza ukafanyia upasuaji, matokeo yake mtoto anatolewa, amekufa, lakini unakuwa unanyonga. Anasema hizo operation zingine zinazofanyika ni sisi tunafanya kazi, kwa sababu ile damu au yule mtoto anapoenda wanafanyiwa mambo yao ya kishirikina. Sasa siwezi kueleza vitu vingine, ni vya ndani sana, ni vya kutisha, siwezi kueleza hivyo vitu alivyonieleza. Kwa nikasema okay, sasa nikamwambia sasa, kwa sababu umerudi kwenye ubinadamu, lazima tukupeleke kwa ndugu zako. Tukawasiliana na mchungaji wa kule Lupaso, nikamwambia bwana, kuna hiki unaenda kwa mwenyekiti nini na nini na nini. Sasa waliopata taarifa kwamba kuna mtoto aliyekufa na miaka 5 ameonekana miaka 22, mji umetaharuki. Wakasema msukule, na sio binadamu, na kweli hakuwa binadamu, ameonekana. Ilitishia sana mji. Ilibidi sasa kilichotokea, kitu cha kwanza tumeenda kwenye ule mji, wametoka watu vijiji mbalimbali, wamejaa watu pale, kabidi tuende kwa mwenyekiti mtendaji, kwa mtendaji pale tukapiga ripoti. Sasa tukasema jamani, huyu mtoto amerudi hai, amerudi ubinadamu, alipotea. Kuna ndugu zake kuja kumwangalia, copyright.
Ndugu zake pale walioko pale wote copyright, wajomba zake, bibi zake, mama yake. Sasa watu wengine kumuona ile wanapinduka huko wanaanguka, kwa sababu mtu aliyekuwa amekufa miaka 20 unaonekana sio kitu cha kawaida. Sasa wakamkataa, wanasema sisi tulishamzika, kaburi lipo, hatuwezi kumchukua huyu, itakuwa ni hatari. Nikamwambia sasa mnamkataa, ndugu zake wakamkataa. Basi kilichotokea sasa, nikamwambia mwenyekiti, niandikishe basi awe mtoto wangu, ni mimi nina muadapt na namchukua awe mtoto wangu, ndio kuandikisha pale document na nini, tunaukabidhi mchungaji mlee, ndio kurudi naye Mtwara, tukakaa naye. Sasa viongozi, kwa sababu ni familia kubwa ile, yeye ametoka kwenye ukoo wa viongozi, kwa walikaa wenyewe kwanza. Kabla ya hapo, kabla ya hilo tukio kuja wenyewe ndugu zake viongozi na wengine wengine wakasema hapana. Sasa wakaona kwa sababu ametoa siri, ndio maana kuambia kwamba shetani akishindwa anakuja kimwili. Mimi nikiwa Dodoma wakati nasoma,